Maisha ni safari ndefu. Wapo wanaozaliwa wakiwa na matatizo kwenye miili yao na wapo baadhi ambao hupata matatizo hayo ukubwani, ingawa walizaliwa vizuri tu. Hiyo ndiyo hali iliyomtokea mtoto wa mtangazaji maarufu Masoud Kipanya aitwaye Malcom Ally Masoud mwenye umri wa miaka 19, ambaye alizaliwa vizuri tu, lakini baadaye akaja kusumbuliwa na ugonjwa wa muscular dystrophy, rare disease, ambao ni ugonjwa wa vinasaba, yani kurithi kutoka kwenye vizazi vilivyopita, aidha upande wa baba au wa mama. Malcom aliweza kupata dalili za ugonjwa huo alipokuwa mdogo na alipofika darasa la 3 kuingia la 4, hali iliyopelekea kuacha shule na kujifunza kwa kutumia kompyuta pamoja na simu, kwani muda mwingi anakuwa amelala kitandani kutokana na miguu pamoja na mikono yake kukosa nguvu, lakini akili yake ikiwa sawa kabisa. Malcom alikuwa na ndoto kubwa kwenye maisha yake, kwani alitamani kuwa rubani na hata kuwa tabibu, na ugonjwa huo ukakatisha ndoto hizo na hatimaye kuwa mwanaharakati wa kuwasaidia watu na kuwafundisha jinsi ya kuishi na wagonjwa wa aina yake. Baada ya kuona huo ugonjwa ni adimu, yani rare disease, Malcom kupitia taasisi ya Malcom kushirikiana na wadau wengine wakaanzisha kampeni ya kuchangia damu kila ifikapo mwezi wa 9, ikiwa ni maadhimisho ya ugonjwa huo wa udhoofu wa misuli, yani muscular dystrophy. Lakini pia kutokana na ugonjwa wake kutokuwa na tiba, madaktari waliweza kuwa sambamba naye, na ndipo mwaka huu kupitia taasisi ya Malcom wakaja na kampeni ya Asante Daktari ya Blood Donation Camp iliyo na ujumbe wa nisaidie, nikusaidie, tusaidiane, ikilenga kuwarahisishia kazi madaktari wote kututibia kirahisi kwa kuchangia damu salama. Zoezi hilo linatarajiwa kufanyika tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2020 katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Muhimbili, maarufu sana kama MUHAS. Hivyo mnaombwa kufika wote bila kukosa, na endapo utasikia tangazo hili, basi ni vyema ukamtaarifu na mwingine. Changia damu, okoa maisha. Asante Daktari. Imeletwa kwako na Global TV Online pamoja na Plus 255 Global Radio.
Kuanzia pale tulipotokea tulianza kusikia Malcom mgonjwa mpaka sasa hivi, maumivu yamezidi au kuna kiasi fulani, kuna nafuu yoyote umeipata?
Yanazidi maumivu hivyo hivyo, yanakuwa na maumivu yanazidi sana usiku, napata shida maumivu, silali usiku, napata difficult breathing.
Ndio.
Sasa hivi na mashine inanisaidia BiPAP, ndio inaniwezesha kupumua. Yeah.
Yeah, okay. Kwa hiyo kuna muda unakuwa unashindwa kupumua, unatumia mashine.
Yeah, natumia mashine. Yeah.
Lakini kula nako
Kula, yani siwezi kumeza, lakini nakula vitu vilaini laini ndio vinasaidia. Yeah.
ndio vinasaidia kidogo kumeza.
Kumeza. Yeah.
Kwa hiyo kwenye chakula cha kutafuna kwako ni mtihani.
Yeah. Wakati mwingine inakuwa mtihani. Yeah.
Lakini kuna wakati unaweza.
Wakati naweza. Yeah. Yeah. Muscles zinakaza saa nyingine zinazifunga saa nyingine. Yeah.
Hizo ndo changamoto ambazo unazipitia.
Yeah, nazopitia. Yeah.
Na kuelekea tarehe 12 Septemba kwenye Okoa Maisha Changia Damu, unaizungumziaje?
Yeah. Ni kitu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha na madaktari pia. Namshukuru yeye Mungu kunifikisha hapa kwa kunipa uhai mpaka leo, namshukuru yeye. Yeah.
Ya, naitwa Sarah Chande, ni mama wa Malcom Ally MASOUD Kipanya. Ya, kama mjuavyo, Malcom anasumbuliwa na ugonjwa unaitwa muscular dystrophy, muscles disorder. Muscles kwa Kiswahili tunasema udhoofu wa muscles. Muscles hazifanyi kazi kama ipasavyo. Ya, ni ugonjwa endelevu. Tunasema alizaliwa nao, na ugonjwa wa muscles wanasema iko ya aina nyingi na magonjwa yote ya misuli hayana tiba. Nafikiri wanasema kitaalamu, nafikiri wanasema yako 9 kama nitakuwa sikosei, madaktari watanisaisha kama nakosea, lakini na yote wanasema kuwa hayana tiba. Sasa na Malcom, kati ya hayo magonjwa yeye anasumbuliwa na mmojawapo ambao wanasema unaitwa kwa jina la Duchenne. Duchenne wanasema unawaathiri watoto tangu wakiwa wadogo. I mean, amezaliwa nao, lakini hatukuwa tunajua kama alikuwa anasumbuliwa na huu ugonjwa wa muscular dystrophy, I mean, udhoofu wa misuli. Alizaliwa kawaida, ila katika makuzi yake kidogo tulikuwa tunaona tofauti. Kwa kuna tofauti za awali ambazo zilikuwa zinajitokeza, Nafikiri mimi tulikuwa kama wazazi, tulikuwa kama mara wa kwanza kuzigundua, kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba kuna uchelewaji, alichelewa kwenye kutembea kwake, na hata alivyokuja kutembea hakuwa anatembea sawa kama watoto wengine. Lakini watu wengi ambao walikuwa hawagundui kama Malcom alikuwa hatembei sawa kama wenzake, kwa sababu mwenyewe pia kama alikuwa mtoto mjanja kidogo, kwa alikuwa saa ingine kuna anavyotembea akianguka upesi, akiweza kunyanyuka ananyanyuka anakuwa. Lakini mimi nilikuwa namwangalia sana, nilikuwa naona mbona hayuko sawa, mbona hatembei kama watoto wengine. Ilipelekea mpaka sasa siku zinavyokwenda ndo akawa anazidi kuwa hajiwezi zaidi. Kwa ikapelekea mpaka ilibidi aache shule kutokana na mazingira yetu ya shule zetu kidogo ilikuwa sio rafiki kwa Malcom. Kwa sababu alikuwa anaanguka, wakati mwingine anaanguka, anachanika, anaangukia sehemu yote mbaya, anafanyaje mpaka hapo tulipofikia tukasema da, inashindikana. Aliacha nafikiri shule akiwa na darasa la 4, la tuseme la 4 hakusoma hasa la 4, tuseme la 3 kuingia la 4. Yeah. Kipindi hicho. Kwa tangu hapo hakuwa anapata nafuu, isipokuwa ugonjwa kama ulikuwa unazidi, kama wanavyosema ugonjwa endelevu ulikuwa unaendelea tu siku zinavyokwenda. Lakini nashukuru tunapata msaada wa madaktari. Kila hatua anakwenda tunampeleka hospitali, na hospitali anapewa, tunapata maelezo, tunapata matibabu, kwa maana kuwa ingawa ugonjwa hauna tiba mpaka sasa, lakini msaada tunaopata unamsaidia, wanajaribu kumsaidia aishi kwa bila maumivu tuseme, au aishi vizuri. Sasa ndio huo ugonjwa ndio ulimpelekea mpaka hapo leo hii yuko kitandani. Okay, kutokana na ugonjwa wake ni endelevu, kwa hapati nafuu isipokuwa anazidi kuwa dhoofu. Kwa siku zinavyozidi ndio anavyozidi kuwa dhoofu. Ana kama kwa sasa siku tunavyoenda anapata maumivu mara kwa mara, maumivu ya wakali, ni muscles na wanaita, sijui kwa Kiswahili si tunasemaje, wanaita muscles cramp. Ya muscles kama zinakakamaa nafikiri. Kwa anapata maumivu makali sana. Kwa hiyo kuna dawa ambazo anatumia za kumfanya muscles zinani, na kuna hapo kuna mazoezi pia ambayo anatakiwa pia kufanya, lakini mpaka sasa imesababisha mpaka uti wake wa mgongo kidogo umepinda, kwa hakai vizuri, analala kwa tabu, usingizi nao kwake kidogo ni mtihani, kwa saa ingine mpaka apate msaada wa kulala. Kwa sasa hivi imefikia pia kuna mashine ambayo anatumia inamsaidia usiku wakati wa kulala, kwa sababu wakati mwingine pia unakuta upumuaji wake kidogo unakuwa sio mzuri sana. Lakini yote haya yanapitia ni kwa sababu ya misuli haifanyi kazi inavyopaswa, kwa inasababisha vitu vingine pia visifanye kazi vile inavyotakiwa. Kwa anapitia mengi, anapitia magumu, lakini nashukuru Mungu na yeye ni mpambanaji kama mwenyewe anavyosema. Tunapambana kwa kweli kila hatua, na nashukuru kila hatua tunakwenda hospitali, tunapata msaada madaktari. Kuna dawa ambazo anapewa zinamsaidia, kwa mfano dawa za maumivu hizo zinamsaidia, kuna dawa nyingine ambazo zinamsaidia, hata kuna mashine nyingine kama mwenyewe alivyosema ambayo inamsaidia pia kufungua njia ya hewa, mpaka wakati mwingine unakuta saa nyingine njia yake ya hewa inabana, hasa akipata mafua, kifua kwake inakuwa kidogo ni mtihani, kwa sababu pia hapo alipofikia sasa hivi hata kukohoa kwake ni shida, wakati mwingine pia kumeza chakula kinampa shida. Lakini hayo yote kutokana na huo ugonjwa, wanasema ni vitu vingi vinakwenda baadaye, kuna ni ambao baadaye pia hata sasa kuna dawa anatumia, kwa sababu mapigo yake ya moyo pia saa nyingine yanakuwa hayako sawa, yanakuwa juu sana wakati mwingine kuliko kawaida. Kwa yote tunashukuru tunapata msaada wa madaktari, na mara nyingi anakuwa nyumbani, kwa tunajaribu pia kumsaidia kuwa asipate maambukizi mengine, kwa sababu tayari ana tatizo, akipata magonjwa mengine kidogo kwake inakuwa ni mtihani kwake. Na kuendelea kwa sasa, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha Wanasema ni duniani ni awareness. September ni awareness day ya ugonjwa wake muscular dystrophy. Muscular dystrophy ni kati ya magonjwa rare duniani. Magonjwa wanasema magonjwa adimu duniani. Na wanasema ni watoto wachache wanapata. Nafikiri kwenye takwimu tukitazama wanasema katika watoto 3,000 anaweza akakuta akapata mtoto mmoja. Na ni magonjwa ambayo yanaambukiza, sio magonjwa ya kuambukiza, ni magonjwa ambayo yanatokana na vinasaba. Ambao wanasema ni nasikia wataalamu watakuwa wanajua vizuri zaidi vinasaba, nafikiri vinatoka vinachangiwa ni kwa baba na mama. Kwa hiyo mpaka inapelekea anazaliwa mtoto ambaye ana hilo tatizo. Nafikiri pia ukiwa na mgonjwa wa kitandani wa muda mrefu sana unajifunza vitu vingi sana. Maana mpaka watu wengine wananiambia, "Hey, umekuwa nesi sasa, umekuwa doctor, umekuwa mimi sawa." Naweza nikasema mama mara nyingi mama ni nesi, mama ni doctor. Mama ni mama. Ya, nafanya vitu vyote. Ya, kwa Malcom hapati, najitahidi kumgeuza kila mara. Unajua hili usipate vidonda, ushauri wanavyosema mara nyingi wanatakiwa wawe wagonjwa wa kitandani wawe wanageuzwa geuzwa na wanafanyiwa massage mara kwa mara. Kwa sababu Malcom namfanyia massage mara kwa mara. Kwa hiyo tunamgeuza pande huu, unamgeuza pande huu, hata sehemu zile anazokaa, especially sehemu za makalio. Kwa hiyo unakuta unamfanyia massage, unahakikisha kila mara zinapata hewa. Na pia sasa hivi ni mtumiaji wa Pampers. Ni Pampers inaitwa nini? Kwa Kiswahili tunasemaje? Diaper. Diaper ni Kiingereza pia. I don't know. Kwa Kiswahili tunasema okay. Sasa pia zile hatupaswi kumwachia mgonjwa akakaa nazo kwa muda mrefu sana. Pia hata hizo zinaweza zikaleta pia athari nafikiri kwa mgonjwa. Kwa pia hilo pia nazingatia sana. Nambadilisha kila mara.
Shukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa huruma. Kama mwathirika wa ugonjwa wa muscular dystrophy, rare disease. Ingawa ugonjwa wangu hauna tiba, madaktari hawajaniacha. Tuwasaidie madaktari, watusaidie. Changia damu, okoa maisha. Asante daktari, naomba unisaidie nikusaidie, tusaidiane. Malcom the Believer, never give up. Tarehe 12 mwezi wa 9, Muhimbili Hospital, saa 3 asubuhi. Msikose, karibuni sana.
Maisha ni safari ndefu. Wapo wanaozaliwa wakiwa na matatizo kwenye miili yao na wapo baadhi ambao hupata matatizo hayo ukubwani, ingawa walizaliwa vizuri tu. Hiyo ndiyo hali iliyomtokea mtoto wa mtangazaji maarufu Masoud Kipanya aitwaye Malcom Ally Masoud mwenye umri wa miaka 19, ambaye alizaliwa vizuri tu, lakini baadaye akaja kusumbuliwa na ugonjwa wa muscular dystrophy, rare disease, ambao ni ugonjwa wa vinasaba, yani kurithi kutoka kwenye vizazi vilivyopita, aidha upande wa baba au wa mama. Malcom aliweza kupata dalili za ugonjwa huo alipokuwa mdogo na alipofika darasa la 3 kuingia la 4, hali iliyopelekea kuacha shule na kujifunza kwa kutumia kompyuta pamoja na simu, kwani muda mwingi anakuwa amelala kitandani kutokana na miguu pamoja na mikono yake kukosa nguvu, lakini akili yake ikiwa sawa kabisa. Malcom alikuwa na ndoto kubwa kwenye maisha yake, kwani alitamani kuwa rubani na hata kuwa tabibu, na ugonjwa huo ukakatisha ndoto hizo na hatimaye kuwa mwanaharakati wa kuwasaidia watu na kuwafundisha jinsi ya kuishi na wagonjwa wa aina yake. Baada ya kuona huo ugonjwa ni adimu, yani rare disease, Malcom kupitia taasisi ya Malcom kushirikiana na wadau wengine wakaanzisha kampeni ya kuchangia damu kila ifikapo mwezi wa 9, ikiwa ni maadhimisho ya ugonjwa huo wa udhoofu wa misuli, yani muscular dystrophy. Lakini pia kutokana na ugonjwa wake kutokuwa na tiba, madaktari waliweza kuwa sambamba naye, na ndipo mwaka huu kupitia taasisi ya Malcom wakaja na kampeni ya Asante Daktari ya Blood Donation Camp iliyo na ujumbe wa nisaidie, nikusaidie, tusaidiane, ikilenga kuwarahisishia kazi madaktari wote kututibia kirahisi kwa kuchangia damu salama. Zoezi hilo linatarajiwa kufanyika tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2020 katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Muhimbili, maarufu sana kama MUHAS. Hivyo mnaombwa kufika wote bila kukosa, na endapo utasikia tangazo hili, basi ni vyema ukamtaarifu na mwingine. Changia damu, okoa maisha. Asante Daktari. Imeletwa kwako na Global TV Online pamoja na Plus 255 Global Radio.